Laiti ungalijua ikupasayo amani, adui zako watakapokujengea boma likuzunguke. Yerusalemu, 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 laiti ungalijua ikupasayo amani, adui zako watakapokujengea boma adui zako watakuzingira wewe na watoto. Adui zako watakuzingira wewe na watoto. Adui zako watakuzingira wewe na watoto wako.
Kwaya Shalom Gospel Assembly Msumbiji Chanika Makedonia, kwa mtumishi wa Mungu Makamu Askofu Charles M. Sakaya, wakiimba katika mkutano wa Injili huko Kidugalo, kanisa la New Penueli, kwa mchungaji wa Mungu Pastori. Huu ni mkutano wa umoja wa kanisa la Pentekoste ambalo pia anayehubiri katika mkutano ni makamu askofu taifa mtumishi wa Mungu Charles M. Sakaya. Ikiwa ni takriban karibu mkutano wa 10 tangia mwaka wa 2023 uanze, tukizunguka na kuhubiri Injili maeneo mbalimbali katika mji wa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Pasaka alikuwa Chanika samani, Pasaka alikuwa Mwanza, na sasa mwezi wa 5 mwanzoni, mwezi tarehe ya 7 yuko Msingiziwa Kidugalo kwa Bishop Masome akihubiri habari njema. Sharti Injili ihubiriwe kwanza, ndipo ule mwisho utakapokuja. Hawa ni wachungaji mbalimbali na maaskofu ambao wamekuja kumtia moyo mtumishi wa Mungu Askofu Masome katika umoja wetu wa CPCT hapa Singiziwa na Chanika. Mathayo 24:14, sharti Injili ihubiriwe kwanza, alafu ndio mwisho ule utakapokuja. Hivyo ndugu yangu, karibu tuhubiri Injili pamoja ndani na nje ya Tanzania kupitia uimbaji, kuhubiri Injili kwa Biblia takatifu na kadhalika. Amen.